Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sihami Online TV? Ni siku nyingine tena nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ujihakikishie nafasi ya kuwa mwanafamilia wa Sihami na kupata taarifa zetu kwa wakati ambazo zimekuwa zikijiri kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu ligi ya NBC inaelekea ukingoni kutamatika kwa vilabu vyote kubakisha mechi mbili pekee, kwa maana ukamilishe ile mizunguko ya 30 ya ligi kuu ya NBC, ambapo Young Africans tayari ameshatangazwa kuwa champions wa ligi ya NBC akichukua mara tatu mfululizo. Sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba wana mchezo dhidi ya KMC, mchezo ambao awali ulitakiwa upigwe kule Chamazi jijini Dar es Salaam, lakini kutokana na uwenyeji wa mchezo huo, wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kuleta mchezo huo mkoani Arusha. Sasa nini ambacho kimewasukuma Simba Sports Club kusukuma mchezo huo kuja kuchezwa kaskazini mwa Tanzania katika uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha? Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali amezungumza mwanzo mwisho kuhusiana na sababu ambazo zimewasukuma wao kama uongozi kusogeza mchezo huo kutoka jijini Dar es Salaam na kuja kuchezwa hapa mkoani Arusha. Ikumbukwe Simba Sports Club anakuja kucheza mchezo huo akiwa na upinzani mkali dhidi ya Azam FC ambao wameonekana kuwa na hamu na shauku ya kuhitaji kumaliza katika nafasi ya pili ili waweze kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na kilichobakia sasa hivi ni Simba Sports Club na Azam, nani atashinda mechi zake kwa idadi ya magoli, kama kuna hata mmoja atakayepoteza mechi katika michezo yao miwili iliyosalia, lakini vinginevyo goal difference itaamua nani kumpata mshindi wa pili na kwenda kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba anakuja kucheza mchezo huu dhidi ya KMC akiwa na kumbukumbu nzuri ya mchezo wa kwanza ambao ulitamatika kwa sare ya kufungana mabao 2-2. Simba anahitaji ushindi wa hali na mali ili kujihakikishia nafasi ya kucheza michuano ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans tayari amekata tiketi ya kwenda kushiriki moja kwa moja akiwa kama bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC na kumaliza kwenye msimamo wa ligi nafasi ya kwanza. Ni Simba au Azam ambao wanaitafuta nafasi ya pili. Sasa kuelekea mchezo wa Ahmed Ally amezungumza kwa kina. Sihami Online TV tumeona hii taarifa tukuwasilishie kutokana na umuhimu wake na kile alichokisema Ahmed kwa mashabiki na wadau wa soka hapa nchini, hususan mashabiki wa klabu ya Simba kuhusiana na mwenendo wa klabu na mustakabali wa baadhi ya wachezaji ambao huenda klabu ya Simba Sports Club ikaachana nao mwisho mwa msimu huu kutokana na viwango vyao. Lakini amefika mbali na kuzungumza kwamba mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji yeye atahusika moja kwa moja kwa 100% kwenye usajili wa msimu huu, hivyo na kuwatoa hofu mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kwamba Simba ile ya kina Louis Miquissone na Chama, Simba ya moto, huenda ikarudi msimu ujao na kuonyesha upinzani mkubwa, kwani hawako tayari kuishuhudia Young Africans ikichukua mara nne mfululizo, hali ya kuwa Simba Sports Club ni timu kubwa na inafanya vizuri kwenye michuano mbalimbali hususan ya kimataifa, lakini ukiacha hapa ya ndani kwa maana ya ligi kuu NBC na ile Azam Sports Federation kwa kuchukua mataji kadha wa kadha. Kwa hiyo jambo ambalo linawaumiza wao kama uongozi kuona mtani wao anajiwekea mizizi ya kutoa back to back makombe, na aliyekuwa Simba Sports Club ni klabu kubwa ambayo ina upinzani mzuri tu mbele ya Young Africans. Hii ni taarifa ambayo Sihami Online TV tumekusogezea, na ukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili ujihakikishie nafasi ya kuwa mwanafamilia wa Sihami Online TV. Usiache kucomment, kulike, kushare ili uwe na nafasi nzuri na safi tu ya kupata taarifa zetu kwa wakati. Ni taarifa ambayo inatokea mkoani Arusha ambapo Simba watacheza mchezo wao dhidi ya KMC siku ya Jumamosi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Katika mchezo huo, msemaji wa timu ya Simba Ahmed Ali amezungumzia maandalizi
Mechi yetu ya tarehe 25 dhidi ya KMC ni mechi ya kufa na kupona. Ni mechi ambayo tunaingia pale kama mbogo. Kwanza tuna hasira na yule mtoto KMC. Duru ya kwanza tulipata naye sare, duru ya pili tunakwenda kumfanya vibaya, na ndio maana tukasema ili kumuua huyu mtoto, ili kumfanya vibaya huyu mtoto, wacha tumpeleke Arusha, mbali na nyumbani kwao.
klabu hii ya Simba. Je, ni kwa namna gani inaenda kubadilika kwa ajili ya kusaka alama tatu katika mchezo huu, lakini vile vile mipango ya timu kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Hatuwezi kuisusa timu yetu, tunapaswa kuipambania timu yetu, kwa sababu hapa ilipo tunapigania nafasi ya kwenda ligi ya mabingwa Afrika. Kama tukiiacha timu yetu hapa hivi sasa, manake tunakosa na nafasi hiyo, tunakuwa tumepata hasara maradufu. Sasa tusisubiri kuona tunapata hasara maradufu. Tunao uwezo wa kusimama sasa na kuzuia. Tumepata hasara ya kukosa ubingwa, lakini tusipate hasara ya kushinda kushiriki michuano mikubwa barani Afrika msimu ujao. Hakuna shaka, na huu ndio ukweli ya kwamba timu yetu hivi sasa inahitaji mabadiliko makubwa. Timu yetu hivi sasa inahitaji maboresho makubwa. Wapo wachezaji ambao kwa namna yoyote ile hawawezi kutusaidia tena misimu ijayo.
Kuelekea katika mchezo huo tarehe 25, kwa maana Mei 25, nilipata wasaa kuzungumza machache na baadhi ya wadau wa soka hususan kutoka klabu ya Simba katika hapa jijini Arusha. Wao walikuwa na machache kuzungumza, na hapa ninaye miongoni mwao atazungumza kile ambacho anazungumziaje mchezo huu, lakini vile kuelekea mchezo huu wa Simba na KMC.
Mchezo utakuwa ni mzuri, na kwa upande wa Simba tumejipanga kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya KMC, na nia yetu na lengo yetu na mawazo yetu yote ni kuhakikisha kwamba tunachukua pointi tatu ili kujiweka nafasi nzuri, nafasi ya pili kwa ajili ya kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao.
Kwa kikosi hiki, je, Simba inaenda kupata matokeo ambayo watu wengi wanakiuna?
Uwezo upo, nadhani mnaona hata mchezo dhidi ya Geita Gold kwamba Geita walitangulia kutufunga, lakini kutokana na makosa ambayo waliyafanya ndio iliyosababisha Simba kupata ushindi wa mabao 4-1 na kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri kwa ajili ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao.
Kwa majina naitwa Riziki Yusuf Bendera almaarufu Mbongo Mbongo au Bongoland Tanzania. Kwanza naupongeza uongozi wa Simba, lakini cha pili uongozi wa Simba mimi binafsi na uamini, naamini zaidi ya 100%. Kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Tumepoteza misimu mitatu mfululizo. Naamini uongozi wa Simba umejionea. Naona kabisa msimu unaokuja kombe linakuja kwetu na ule ubora wetu utarejea.